Sasa Imamu Nawawi rahimahullah katika Riyadhu Salihina anatupa nasaha, anasema hivi: i'lam, jua wewe mwanadamu, annahu yanbaghi likulli mukallafin, inatakiwa kwa kila mtu ambaye amesha baligh, ameshakuwa mukallaf, amepewa majukumu ya kujua ukweli, an yahfadha lisanahu, aulinde ulimi wake, an jamii lkalam, kutokana na maneno mabaya, kutukana, kusengenya, kufitinisha, kusema uongo, kumsingizia mtu jambo ambalo hajalifanya. Illa kalama dhaharat fihi almaslahatu, isipokuwa unaruhusiwa kuzungumza maneno ambayo kuyazungumza kwako kuna maslahi, sio maslahi ya kipesa, labda kuyazungumza kwako yale maneno yataleta kheri na yataepusha shari. Wa mata stawa alkalamu wa tarkuhu fil maslaha, na pale maneno yatakapokuwa sawa kuongea au kuacha, fasunna alimsaku anhu, iliyo bora ni kuacha. Liannahu qad yanjarru alkalamu almubahu ila haramin au makruhin, inawezekana maneno sahihi ambayo ni ya haki yanaweza yakapelekea likafanyika jambo la haramu au jambo baya. Wadhalika kathirun fil ada, na hayo yapo mengi kikawaida. Imamu Nawawi rahimahullah akasema, wassalamatu la ya'diluha shay'un, kubakia salama, mtu ukabakia salama, ukawa na amani, ukawa na utulivu. Amani na utulivu haviwezi vikafananishwa na neema yoyote. Yani ukibakia hakuna mtu anakuuliza bana, nimesikia umeniongelea jana. Yani hakuna kutwa nzima au miaka yote hakuna anayekuuliza, ina maana ni neema kubwa sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, tuifunge Ramadhani. Tunaifungaje? Tunaifungaje? Tunaweza tukafunga kwa kufuata nguzo za Ramadhani na sharti na sunna, lakini kuna kiungo tukikiacha kama hatujakifunga kinaharibu ibada. Msikilize Abu Musa al-Ash'ari, sahaba huyo radhiyallahu anhu, anasema qultu, nilimwambia, nilimuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayyul muslimina afdalu, ni muislamu gani ambaye ni mwema kwa wenzake? Muislamu gani ambaye ni bora? Yani huyo ni muislamu bora. Mtume akasema, muislamu aliye bora ni yule ambaye salimal muslimuna, wamesalimika waislamu, min lisanihi, kutokana na ulimi wake, maneno yake, fitna yake, uchochezi wake, uzushi wake, kutukana, kuwachamba wenzake. Tena Mtume akasema wayadihi, na mikono yake. Yani muislamu mwema bora ni yule ambaye ulimi wake haumjeruhi mtu, mkono wake haumuumi mtu. Mkono unauma vipi? Kuna wale ambao wanaopiga na kuna wale ambao ni wezi, anakuta simu pahala imebaki anachukua, ama unamchomolea mtu pesa zake, unamuibia mtu kitu chake, ama unatumia mkono wako kukaba, kupiga, kuua, kufanya uchafu, unautumia mkono wako. Hadithi hii rawahu al-Bukhari fi kitab al-Iman, babun ayu al-islam afdalu, wa fi kitab ar-Riqaq, ni hadithi ya 52. Muslim katika kitabu al-Iman, babu bayan tafadhul al-Islam, hadithi ya 42. Hapa tunapata mafundisho kwanza, annahyu an idha'i nnas, tunakatazwa tusiwakere watu. Ukimkera mtu wakati wewe umefunga, funga yako ina dosari. Hata kama utakuwa unajiona umeswali tarawih, umeswali qiyamu laili, unafutarisha, lakini umewaudhi watu, umewaudhi watu, umewakera watu, Umeharibu kila kitu. Wa anna afdala almuslimina man lam yasdur minhu ayya idha, Muislamu bora ni yule ambaye hawakeri Waislamu wenzake kwa kinywa chake. Unawatukana Waislamu wenzako, unaona Waislamu wenzako wamepotea, ni waovu, wewe ndiyo sahaba. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema sallallahu alayhi wasallam, hizi hadithi ni nyingi sana, nachagua hadithi haraka haraka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man waqahu Allahu sharra ma baina lihyaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna, rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, rawahu at-Tirmidhi fi kitab az-Zuhd babu ma jaa fi hifdhi al-lisan. Abu Huraira anasema Mtume amesema, man, mtu ambaye waqahu Allahu sharra ma baina lihyaihi, atakayelindwa na Mwenyezi Mungu na shari ya kiungo kilichopo kati ya midomo yake miwili, ulimi. Ukakuta Mwenyezi Mungu ameulinda ulimi wako, humtukani mtu, humjeruhi mtu. Wa sharra ma baina rijlaihi, na ukalindwa na Mwenyezi Mungu na shari ya kilichopo kati ya mapaja mawili, dakhala aljanna. Maana yake ni kwamba kama wewe ulimi wako humsengenyi mtu, humfitinishi mtu, hupeleki ugomvi, hupeleki chuki, sawa, lakini pia vile vile ukalinda kiungo kilichopo kati ya mapaja mawili, maana yake ni kwamba huzini, huziniwi, hutembei na mke wa mtu, hutembei na mume wa mtu. Umeolewa unabakia na mumeo, umeoa unabakia na mkeo, hujaoa unajizuia kuzini mpaka utakapooa, na huku unasimamisha swala tano. Ukiwa na sifa hizi, dakhala aljanna. Mtume anasema huyu anaingia peponi. Allah atujalie katika hao. Katika Sunan Tirmidhi, kitabu Zuhd, babu ma jaa fi hifdhi lisan, hadithi ya 2410. Hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam inasimuliwa na Uqba ibn Amir. Uqba jina zuri sana, lakini ukisema umuite mtoto kwa jamii yetu atamwita Ukuba, Ukuba. Lakini tuwaachie Waarabu wenyewe ndio wanaweza wakayatamka majina yao vizuri. Uqba. Sasa huyu Uqba ni mtoto wa Amir. Uqba anasema qultu, nilimuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, sikilizeni vizuri Waislamu, man najatu, kuokoka ni wapi? Ni jambo gani likilifanya litaniokoa ya Rasulullah, nitakuwa salama na adhabu ya Mungu? Qala, Mtume akasema, amsik alaika lisanaka, ziwia ulimi wako. Amsik alaika lisanaka, ziwia ulimi wako. Man najatu? Qala alulama, ma sababu alwusuli ila an-najat, yani ni njia gani itanipelekea mimi kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia, amsik alaika lisanaka, ziwia ulimi wako, usiwaseme watu, usiwatukane watu, usiwafitinishe watu, usiwasengenye watu. Waliyasaka baituka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waliyasaka baituka, shughulika na yako, shughulika na familia yako, shughulika na yanayokuhusu. Wa abki ala khati'atika, sikitika, sikitika, jutia madhambi yako, yajutia madhambi yako. Rawahu Tirmidhi fi kitabi Zuhd, bab ma jaa fi hifdhi lisan, hadithi ya 2407. Hapa tunapata kwamba alhathu ala hifdhi lisan wa inshighalu linsan binafsihi idha ajaza an naf'i ghairihi, inatakiwa mtu aulinde ulimi wake na ashughulike na yake. Kama hatoweza kuwasaidia wenzake, basi shughulika na yako. Usije ukasema kwamba huyu wapi huyu, hamna kitu humo, huyu anaonekana ana swali tu lakini hamna neno, amepotea huyu, Afai hata ukimkuta anatoa mawaidha usisikilize huyu, hata usiswali nyuma yake, kwani we mtume, we sahaba, huna matatizo? Na watu kama hao leo wapo, wanajiona wao ni wema sana duniani. Unakutana na watu kama hao barabarani, unamkuta amekunja uso, kisa amevaa kanzu na kofia, amekunja uso, utadhani kama ana ujauzito, anataka kujifungua, ana uchungu wa mimba, utadhani kichefuchefu. Yani anamtazama Muislamu mwenzake bitaqazzuz, yani anamnyanyapaa. Hii sio sahihi. Hiyo ni hadithi ya tatu. Ndugu zangu, sikilizeni hatari ya ulimi. Ulimi ni hatari kuliko viungo vyote mwilini. Msikilizeni Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anatoka katika tumbo la Bani Khudra pale Madina, na Madina kuna mtaa unaitwa Mamaru Bani Khudra, mtaa wa kabila la Bani Khudra, kiblani mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na karibu na mahakama ya Madina, mahakim sharia. Karibu na mtaa kuna hoteli inaitwa One Inn. Kuna One Inn, sijui hapa kuna nini, kuna hoteli gani? Na kama ukienda kulia unakwenda pale ambapo Masjid Ghamama Mtume alipokuwa akiswalia salat al-Eid ya mfungo mosi na mfungo tatu, na alipokuwa akiswalia salatu al-istisqa. Sasa hapa kuna Mamari Bani Khudra, mitaa. Ndio maana nikasema hivi sasa Madina maeneo mengi, mitaa mingi hivi sasa inanasibishwa na masahaba. Serikali imeandika namna hiyo kupitia manispaa yake. Sasa huyu Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume anasema qal, sikilizeni ndugu zangu, idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisana taqulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Rawahu at-Tirmidhi rahimahullah fi sunanihi fi kitab az-zuhd babu ma jaa fi hifdh al-lisan. Qala an-Nawawi rahimahullah ma'na tukaffiru al-lisan tadhillu wa takhdha. Mtume anasema idha asbaha ibnu adam, inapofika asubuhi. Si leo asubuhi imepambazukia leo, hatukusikia, lakini viungo vyetu vinauambia ulimi wetu. Sasa kuna mtu tangu analala anatukana mpaka anaamka, yeye ni mtu wa kutukana, ni mtu wa kusengenya, ni mtu wa kufitinisha, ni mtu wa kufanya mambo ya ajabu ajabu. Sasa Mtume anasema idha asbaha ibnu adam, asbaha bimaana dakhala fi sabah, inapofika asubuhi mwanadamu kaamka asubuhi, fa innal a'dha'a kullaha, viungo vyote, vidole, mikono, mifupa, miguu, utumbo, masikio, macho, vyote tukaffiru lisana, vinaubembeleza ulimi. Bana wewe, bana bana wewe mwenzetu, ndugu yetu, tukaffiru lisan tadhillu wa takhdha, bana ulimi, bana bana, taqul, ule viungo vyote vinauambia ulimi, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi, kuhusu sisi, muogope Mwenyezi Mungu bana, ulimi bana, bana ulimi bana, viungo vyote vinauambia ulimi. Tena vinamwambiaje? Fa innama nahnu bika, sisi ndio wewe, sisi ndio wewe. Fa in istaqamta istaqamna, bwana ulimi wewe ukinyooka sawa sawa na sisi tutanyooka. Usipomtukana mtu, mi mguu simtukani mtu, simsengenyi mtu. Bwana ulimi, bwana bwana ulimi. Wa in iwajajta, ukipinda ukawa na matendo, yani unafanya vibaya, basi na sisi tunapinda. Kwa hiyo ulimi ukikaa sawa sawa na sisi tutakuwa sawa sawa. Rawahu Tirmidhi fi kitabu Zuhd babu ma jaa fi hifdhi lisan, hadithi 2409. Hapa ahamiyatu hifdhi lisan fi salamati linsan, unakuja umuhimu wa kulinda ulimi ili mwanadamu abakie salama. Ndugu zangu, Subhanallah, huu ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo tunafunga Ramadhani, tunaisubiri. Hata kama umefunga Shaaban, je, ulimi wako uko sawa? Siku nyingine mtu ulimi wake unafanya kazi hapa hapa msikitini. Bale bale, mwangalie nyuma yako. Hapa hapa msikitini. Bale, umemwona imamu huyo kasimama, anasimama kuomba sadaka hapo. Oh, umeme sadaka sadaka. Hutaki kutoa, kaa kimya. Swala yenyewe kaiharibu, ameitia dosari na anaondoka bila nyiradi, anaondoka bila baadia, swala inaondoka ina matobo kama nyavu za samaki. Haya ndugu zangu, kusengenya ni dhambi. Nini maana ya kusengenya au kuteta? Ndugu zangu, Kenya, Wakenya wakisema hawa jamaa wanateta kweli kweli, manake ni kwamba wamegombana. Manake lugha tunatofautiana. Kenya, mtu wa Kenya mkewe anamwita bibi, huyu ni bibi yangu Kenya. Sasa huku kwetu ukitambulisha mkeo kwamba huyu ni bibi yangu, alafu usikie atakavyokuambia, nimekuzalia babako, nimekuzalia mamako, mimi bibi yako. Ni lugha hizi, sawa. Sasa kwa wenzetu Kenya ni kitu cha kawaida, bibi yangu huyu, yani mke wangu, sawa. Nyanya, nyanyangu, yani ni bibi yangu, ima mzaa baba mzaa mama. Sasa kwa wenzetu Kenya wakisema wateta ni kwamba wamegombana. Sababu mimi nimekaa Kenya, nimesoma Kenya miaka 4. Mwaka 87 mwezi wa kwanza naingia Mombasa, Kisauni, Mwandoni, mpaka mwaka 90 namaliza. Nikarudi tena, niliitwa na mwalimu wangu mkubwa Sheikh Sirajur Rahmani Nadwi Al-Qadhi, shekhe wangu, maanake alikuwa kama baba yangu, namna alivyokuwa ananipenda, akanambia utanifundishia wanangu nyumbani. Nikawa mimi ni mwalimu wa wanaye. Ye mwenyewe ni shekhe, lakini nafasi hana muda. Nikawa namsomeshea wanaye Muhammad na Hamza na Umar, lakini Muhammad alishafariki, lakini Hamza na Umar wapo, hafidhahumullah wa tala Allahu amarahum. Sasa nikifika pale nyumbani, shekhe anavyonidekesha, chai ananiletea yeye, ima mkewe ambaye nilikuwa namuita mama. Sasa nimeishi Kenya vizuri sana, na nimeishi na Wakenya vizuri, Waislamu na sio kwa Waislamu, nimeishi vizuri sana. Nikakaa miezi 6, nikarudi mwezi wa 9 nikapata scholarship, nikaenda Madina. Nilipokwenda Madina 91, 92, 93, 95 nikarudi 96, akaniita tena shekhe wangu akamwambia njoo uwe mwalimu Kisauni. 97 nikaanza kufundisha Kisauni Thanawi. 97 nafundisha Mahadi Kisauni. 98 nafundisha Mahadi Kisauni, na kuna wanafunzi walikuwa wanasoma pale. Hivi sasa wengine wamekuwa mashekhe wakubwa, sitaki kuwataja majina wasije wakamind. Nimewafundisha mimi pale. Sawa. Sasa Kiswahili kingine nimechukua chukua maneno mengine ya Kiswahili. Sasa Kenya mimi naipenda from my heart. Kenya mimi naipenda. I love Kenya. Huu ndio ukweli nawaeleza. Kwa nini? Naingia Kenya mwaka 87 wakati wa Mzee Moi. Nimekubaliwa kupewa pupil pass kutoka serikalini kama mwanafunzi Mtanzania anasoma dini, nikapewa kibali bila mbambamba. Na kila mwaka nilikuwa na renew, kila mwaka na renew, kila mwaka kwa miaka 4. Na nilipokwenda kuanza kufundisha nikawa nimepewa working permit, kibali cha kufanya kazi Kenya kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa serikali kama ya namna hii, kwa nini usiipende?
Ambayo imechangia mimi status yangu katika elimu yangu, serikali ya Kenya. I love Kenya. Huu ndio ukweli wangu. I love Kenya na ninawapenda wa Kenya sana. Nimeishi nao vizuri sana sana. Sasa Mtume aliwauliza masahaba, atadruna mal ghibatu, hivi mnajua kusengenya ni nini? Mtu akikuuliza eti kusengenya maana yake ni nini? Nani anajua maana ya kusengenya? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye anayejua kusengenya ni nini. Aliwauliza masahaba, na mimi hii na ileta mbele yenu, atadruna mal ghiba, hivi mnafahamu kusengenya ni nini? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanayejua hasa nini maana ya kusengenya. Qala, mtume akasema, dhikruka akhaka, ni kumtaja mwenzio. Mwanamke akamtaja mwanamke mwenzie, au mwanamume akamtaja mwanamume mwenzie, au ukamtaja mwenzio, bima, kwa sifa ambayo, kwa jambo ambalo yakrahu, analichukia. Akilisikia vile ulivyomtaja atachukia. Masahaba akamuuliza, kila akamwambia, afaraaita in kana fi akhi ma aqul, unasemaje ya Rasulullah, ikiwa ile sifa kweli niliyoitaja ni kweli anayo, ni kweli ile ni kweli anayo? Mtume akamwambia, in kana fihi ma taqul, ikiwa hicho unachokieleza hiyo sifa ni kweli anayo, faqad ightabtahu, umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqul, lakini ikiwa hiyo sifa uliyomtajia hanayo wala hahusiki, umeisikia kwa wengine, faqad bahatta, utakuwa umemzulia. Rawahu Muslim fi kitab Albir, babu tahrimu alghiba, hadithi 2589. Unamsingizia. Kwa mfano, unamwambia Shekhe Ubwabwa, hapendi kuitwa Shekhe Ubwabwa, akisikia atachukia. Umemsengenya. Na ikiwa kweli anapenda ubwabwa, basi umemchafua utu wake. Maanake sifa mbaya zote utakuta wanapewa mashekhe. Yaani shekhe anaitwa Shekhe Mizinga, si ndivyo tunavyoitwa? Shekhe Mizinga, Shekhe Kikanzu, Shekhe Midevu, si ndivyo ilivyo? Yaani mtu anapewa sifa ambayo Shekhe Maandazi, Shekhe Dua, Shekhe wa kuchomoa. Yaani mpaka shekhe anaitwa TRA. Sema ukikutana na huyo shekhe anatembea na mashine ya TRA, hapo hapo anamwandikia shekhe wa kuchomoa. Ukikutana na yule shekhe pale, hapo hapo anakupiga mzinga mwanangu, unalipa kodi barabarani shekhe. Sasa je, kama hiyo sifa hiyo akiisikia shekhe atachukia? Hachukii? Atachukia. Umemsengenya hujamsengenya? Umemsengenya. Lakini niwaambie mashekhe wenzangu, maimamu, waadhini, mnaofanya kazi misikitini, walimu wa madrasa, hizi sifa zote tuzikubali, sipate tabu. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliambiwa shair, mtunga mashairi, yani mzee wa mistari, na wakati mtume hakuwa mwimbaji. Mtume akaambiwa kahin, kohani. Mtume akaambiwa sahir, mchawi, na hakuwa mchawi. Mtume akaambiwa majnun, mwenda wazimu, na hakuwa mwenda wazimu. Mtume akaambiwa abtar, mgumba, hazai, na alikuwa na watoto 7. Akutukanaye hakuchagulii tusi. Hapa mimi mwenyewe nina jina, Sawa. Ukiniita hilo jina na maindi, si maindi mwanangu. Tena mimi nakula jiwe, tunakauka tu. Sasa unapokuwa unamwita mtu jina ambalo linamkera na utatarajia litamkera na hakereki, unajua mwenyewe. Ndugu zangu, ukimchukia mtu ambaye hajui kama unamchukia, hajui, lakini wewe unamchukia na unaona vibaya kwa nini unamuona na unamchukia, unajisababishia maradhi yafuatayo: vidonda vya tumbo, pressure na stress. Na ndio maana haya maradhi hivi sasa yanatawala duniani. Kijana mdogo kama huyu hapa aliyokaa nyuma cameraman, Allah akuhifadhi mwanangu. Yanaweza kukuta nasikia pressure kabisa imepanda, masukari. Mtoto mdogo vipi? Siku nyingine akina mama hawa wivu, siku nyingine mawifi hawa, anamchukia mke wa kakake tu bila sababu, bila sababu, hataki kumuona. Sema mimi nikimuona wewe sijui najisikia nataka kama kutapika, tapika ufe, kaka yako abakie na mkewe. Mwingine anasema bwana, mimi sitaki hata kuswali msikitini. Huu msikiti anaoswali huyu jamaa, mimi sitaki kabisa bwana. Kakufanya nini? Kakufanya nini? Mtu anamchukia bila sababu. Chukua mfano hata mama Mheshimiwa Rais, ule mtandio anaovaa, vile anavyovaa mama ni rais wetu mpendwa, mama yetu. Hivi mna habari kuna Watanzania wana mind? Wanachukia, wachukii? Wanachukia. Kwa nini anavaa vile? Anavaa ni stara kwake, dini yake namfundisha hivyo, na ndivyo alivyolelewa. Sasa wewe unachukia vipi? Kufilia mbali, ufe na vidonda vya tumbo uoze. Sasa Mtume sala salam akatwambia, dhikiruka akhaka bima yakrah, unamtaja mwenzio kwa jambo ambalo yani analichukia. Mtume Musa alayhi salam, hadithu sahihi iko katika Sahih Bukhari. Mtume Musa alisingiziwa kwamba ni adar, ana tezi dume. Mtume wa Mungu eti anabusha. Mtume wa Mungu anabusha huyo, anabusha huyo, mji mzima wa Cairo anabusha wote, maskini anabusha kabisa kabisa kabisa. Kosa lake alikuwa anamwambia Firauni, we sio Mungu na msimwabudu Firauni, Mungu ni mmoja, mimi nimetumwa na Mungu na Taurati hii hapa. Na Musa alikuwa anawaambia msioge uchi pamoja, ni haramu, imekatazwa. Walikuwa wanaoga uchi wao kama watu wanavyooga huku nini bichi huku, sijui kuku bichi, sijui koko bichi, sijui bogo bichi, wanaoga huko. Watu wanaoga uchi uchi. Sehemu kama zile, na uhakika hata Ibilisi huwa anasema Mungu nimekuasi, lakini hawa yani watu wanaoga uchi, USB inaning'inia mwanangu, USB hivi. Na Mungu wengine anawajalia ukienda kule Coco Beach, yani unamkuta mtu USB inaning'inia namna hii kama mic, alafu chini na power bank. Watu wanaoga uchi wala hawajali haya. Idha lam tastahi fasna ma shita, ukikosa haya fanya utakalo. Yani kama wewe huogi bichi, hujaenda bichi, unaonekana wewe mshamba. Kama wewe hujawahi kufika bichi, unaonekana mshamba. Mwanangu, mimi sio mshamba, isipokuwa kuoga uchi ndiyo ushamba. Ibilisi mwenye haogi uchi, wewe unaogaje uchi? Nilialikwa Afrika Kusini na taasisi moja ya Glamour. Kwa hiyo wakawa wananitembeza zile siku ambazo nilikuwa sina darasa, walikuwa wananitembeza katika zile sehemu za historia. Nikawa nimekwenda Cape Town. Time kama hii tukawa tunapita Cape Town baada salati al-asr. Kuna msikiti Cape Town unaitwa Masjidul Awwal, umejengwa mwaka 1756 na Malaysia wa kwanza ambaye alikuwa ni Muislamu pale Cape Town. Na ule msikiti alhamdulillah nimeswali, nilipelekwa na wenyeji wangu. Sasa wakaniambia, shekhe, Umepata kuona watu wanavyomwasi Mungu? Na Cape Town ni jiji smart, jiji smart. Basi mnapita barabarani namna hii, alafu hapo kuna beach. Sharti ya pale ni kuoga kichele, sharti ya kuoga pale kichele, hamna kuvaa nguo. Basi watu wanaoga uchi uchi, baba mama watoto uchi, wala hawana habari. Wewe ndio astaghfirullah astaghfirullah, mwenzako hana habari na astaghfirullah tubu alayhi wapi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa siku moja anakwenda Mi'raj, ndugu zangu, isikilizeni hadithi ili tuende kumaliza darasa letu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, huyu sahaba Anas amekufa ana umri wa miaka na 130. Wajukuu zake waliofariki akiwa hai kawazika yeye wajukuu zake 20. Na sababu yake ni kwamba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Mtume alimwombea dua tatu. Alimuombea Allah amuongezee umri, akamwombea Allah amuongezee kipato, Allah akamwombea ampe watoto wengi. Basi nakwambia sahaba yule amefariki mwaka wa 93 katika mji wa Damascus ndiko amezikwa. Sasa Anas ibn Malik anasema qala Rasulullah, amesema Mtume, lamma urija bi, nilipopelekwa mbinguni katika ule usiku wa Mi'raj ambayo imeshapita mwezi wa Rajab, misikiti mingi wamefanya historia hiyo. Lamma urija bi, Mtume anawasimulia masahaba na mimi nawasimulia hii hadithi. Nilipopelekwa mbinguni, marartu biqaumin, niliwakuta watu, lahum afarun, wanakucha, min nuhasi, za shaba. Mtume anasema marartu biqaumin, niliwakuta watu, lahum atfaru, wanakucha, min nuhasi, za shaba, yahmishuna wujuhahum, wanakwaruza nyuso zao kwa zile kucha, wasudurahum, na vifua vyao wanajichana kama vile mtu anajikuna. Mtume alishangazwa sana. Fakultu, nikamuuliza, adabu ya mwanafunzi kwa mwalimu wake, hata kama anajua jambo ama anahisi anaweza akapatia, lazima uwe na adabu. Kwanza adabu kwa mwalimu na kwa mwenyeji wako. Ukienda katika mji umekaribishwa, kuna mambo mengine uliza, usijifanye wewe unajua. Siku nyingine utakuwa uitwi. Umesikia? Akaambia, man haula ya Jibril, hawa ni nani? Wanakucha za shaba, wanajichana. Mtume akaambia, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hao unaowaona ni wale ambao wanaokula nyama za watu, wanawasengenya, wayaqauna fi a'radihim, na wanaingilia utu wao. Unamwona yule jamaa yule, yule na mkewe, nakwambia usiku hawalali. Shosti, kina mama wanapotaka kupeana umbea saluni huko, shosti, kifua unacho shosti, nacho njoo nikupe. Wanaanza kuzungumzia heshima ya mtu. Na siku nyingine nyumba za kupanga hizi, unajua nyumba za kupanga hizi nyingine hazina gypsum, naziita All Africa Games. Nyumba za kupanga hizo hazina dari. Siku nyingine zinaweza zikatoka sauti kwenye vyumba, kusema bana, umesikia huko kumenoga chumbani huko. Mtu anaweza kusikia sauti tu. Na kuna watu nyumba za kupanga nyingine, yani mtu anamsubiri mpangaji mwenzake, anajifanya kama anakwenda uwani, kisa kaingia chooni tu asikie namna gani atavyopiga vuvuzela lile. Fa, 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 fa. Nyumba za kupanga shida. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe na bidii. Ndio maana unapokuwa na nyumba yako mwenyewe, unakuwa na chumba chako na mkeo, master bedroom, shughuli yote iko ndani humo humo. Ukipiga vuvuzela kasikia mkeo, na yeye akipiga umesikia wewe. Wale vijana ambao hamjaoa mnapitwa na raha sana. Ukiwa unalala na boxer au lion, King Lion, mpaka sasa una matatizo ya akili. Kama hujaoa una matatizo ya akili. Oya, washikaji vipi, mmemind au vipi? Mbona mnaniangalia? Vipi, mmemind mwanangu? Hiyo imeenda hiyo. Yaani ukitaka kujua una akili, oa. Kipimo cha akili, uwezo wa akili yako, oa ama olewa, ndio unaweza ukapima akili yako. Sasa hadithi ipo katika Sunan Abi Daud, Kitabul Adab, Babul Ghiba, hadithi 4878. Ndugu zangu, ni haramu kusengenya. Mwezi wa Ramadhani unakuja, mwezi wa Ramadhani unakuja, tutaswali tarawih, tutatembea na tasbihi, tutasoma Qur'an, tutamswalia Mtume sana na tutatoa sadaka. Lakini je, ulimi wako umefunga? Macho yamefunga? Na hivi sasa nikwambieni, akina mama na akina baba, sote hatuna aibu, sote hatuna aibu. Hivi sasa unakutana, unatembea barabarani, unakuta nguo aliyevaa mtoto wa kike kavaa mwanaume. Kweli si kweli? Na mwanaume kavaa bangili na demu kavaa bangili. Nani demu? Eti nani demu pale? Wote mademu. Sawa? Yaani hivi sasa unapanda kwenye daladala au mwendokasi, nafasi ipo pahala ambapo mwanamke anaweza kukaa na wanawake wenzake, lakini anatafuta alipokaa huyu bwana tu, hapo hapo anakuja kukaa siti moja hapo hapo na jamaa. Hii hatari, ni hatari. Na hata kama Kariakoo namna ilivyojaa, yaani siku nyingine unatembea unamkwepa wewe, lakini usipomkwepa mwanangu lazima mkwaruzane namna hii, kama daladala zinavyokuwa zinapokwaruzana. Jamani, tunafunga. Je, tutafunga na ndimi zetu? Kwa hiyo leo tumeizungumza sehemu ya kwanza, tufunge Ramadhani na tufunge na ndimi zetu. Lakini kesho insha Allah tutaangalia mambo mengine kuhusu hii kufunga ndimi, lakini kesho tutayazungumza mambo mengine tena insha Allah ndani ya mlango huu huu. Allah atupe afya njema na aweke katika mizani yetu na aweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Makonde kwa kusimamia mambo ya khairati kama haya, kwa sababu kuna watu wanafaidika, kuna watu ambao funga zao zitakuwa nzuri na sahihi kwa sababu amepata darsa kwa moja kati ya mashehe ambao wanakuja kutoa darsa hapa katika msikiti huu wa Makonde. Kwa ina maana na wao watapata katika sehemu ya fungu yao. Nadhani kwa hapo panatosha. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupe baraka katika maisha yetu, atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu. Allah atupe amani katika nchi yetu, na alete amani katika nchi nyingine za Afrika. Waache kugombana, raia wabakie salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya njema rais wetu, amhifadhi na kila shari, amhifadhi na kila balaa. Wabaya yeye hawajui, lakini Allah anawajua. Pale watakapokuwa na ubaya wao, ya Rabbi unawajua, uweze kumlinda kiongozi wetu, rais wote, yeye pamoja na timu yake yote.
Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.